Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Benjamin Netanyahu ametamka kinaga ubaga kuwa anatekeleza misheni ya kihistoria ya kiroho ya kufikia lengo la kuwa na Israeli kubwa zaidi, Greater Israel, ambayo itajumuisha maeneo ya kijiografia ya nchi kadhaa za Kiarabu zikiwemo Jordan, Misri, Syria, Lebanon, Iraq, akiongeza na baadhi katika Saudi Arabia. Netanyahu ametamka hayo katika mahojiano aliyoyafanya na chaneli ya Israel ya I24 News wakati alipopewa na ripota huyo hirizi inayoonyesha ramani ya ardhi inayoahidiwa. Bwana Netanyahu anaamini kwamba ardhi ya maeneo hayo ni ardhi ya ahadi na kwamba ni katika miongoni mwa ardhi ambayo iliandikwa katika vitabu, naye ndiye mkombozi atakayenyakua ardhi hiyo. Katika mahojiano hayo, Netanyahu alieleza kuwa yuko kwenye utekelezaji wa misheni ya kihistoria na ya kiroho kuhusiana na suala hilo la uundaji wa Israeli kubwa zaidi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Netanyahu ametoa matamshi hayo huku jeshi la utawala la Israel likiwa linaendeleza uvamizi na ukaliaji ardhi kwa mabavu katika ukingo wa Magharibi, ukanda wa Gaza na sehemu za kusini mwa Lebanon na kusini mwa Syria. Mawaziri wa serikali ya sasa ya utawala wa Israel nao wameshasikika wakitoa matamshi hayo na kudai kwamba maeneo ya ardhi ya Jordan, maeneo ya ardhi ya Misri pamoja na ardhi ya Syria na ukingo wa Magharibi huko Palestina unaokaliwa kwa mabavu katika na maeneo ya ukanda wa Gaza ni sehemu za dola za siku zilizopita za Israel na sasa zinapaswa kurejeshwa katika mikono ya Wazayuni katika siku za usoni. Mwaka uliopita waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich alirekodiwa katika filamu ya matukio akitetea upanuzi wa mipaka ya Israel unaojumuisha mji mkuu wa Syria Damascus, na anadai kwamba lazima eneo hilo liwe mikononi mwa Waisrael. Smotrich pia, ambaye ni mwenye misimamo mikali, alisema Israel itapanuka taratibu na kujumuisha sio tu maeneo yote ya Palestina bali pia sehemu za Jordan, Lebanon, Misri, Syria, Iraq na Saudi Arabia. Yote haya yatakuwa ni sehemu katika ardhi ya watu wa Palestina. Hadi wakati huu, ndani ya siku tatu, Israel imebomoa karibia majengo 300 katika eneo la Zeitun huko katika ukanda wa Gaza, lakini pia inaandaa mpango wa kujenga majengo zaidi ya 3,000 huko katika maeneo ya ukingo wa Magharibi. Mahmoud Bassal, msemaji wa ulinzi wa raia huko Gaza, amesema jeshi la utawala huo limefanya mashambulizi makali huko Zeitun yakilenga kwa makusudi maeneo ya makazi. Aidha, ubomoaji huo umefanywa bila kutolewa onyo hapo kabla na kwamba mashambulizi makali ya mabomu ya jeshi la Israeli yamefanyika huku vikosi vya ulinzi wa raia vikishindwa kuwafikia majeruhi na kuwaokoa. Utawala wa Israel umelaniwa vikali kwa pembe zote ulimwenguni kwa vita vyake vya kinyama vinavyoangamiza vizazi huko nchini Palestina na maeneo mengine ya Syria pamoja na Lebanon, na mpaka sasa inadaiwa kwamba zaidi ya watu 61,700 katika eneo moja tu la ukanda wa Gaza wamefariki dunia na zaidi ya 150,000 wamejeruhiwa vibaya. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.